Ni kwamba jamii ya Abakuria sasa imepata mbinu mpya ya kuweza kupambana na wizi wa mifugo ambao ni mbinu ya kuwafanyia washukiwa wa wizi na vilevile umiliki wa silaha haramu ili miungu yao iweze kupambana nao. Washukiwa hao basi hufanyiwa tambiko, ambapo tambiko hiyo maarufu inayojulikana kama engoro hufanywa pindi washukiwa wakiwa uchi wa mnyama mbele ya halaiki ya wanakijiji kabla ya kukiri makosa walioyafanya. Lofty Matambo basi na mshike shike hiyo kwenye makala hayo maalum kutoka kaunti ya Migori.
Ni wewe si wewe, utatoa silaha hutatoa. Ndo mwanzo tu wa fedheha kwake Nyacharo Omuchama,
Makarabire na ya chana
akisutwa na kushurutishwa na wakazi wa eneo la Kuria Mashariki na Magharibi. Huyu ni mshukiwa wa wizi wa mifugo na umiliki wa silaha kinyume cha sheria, akipigwa kitutu ili akubali kosa lake. Amani hapa inatafutwa kwa ncha ya upanga. Eneo la Masongora Kuria linalopakana na nchi jirani ya Tanzania limeshuhudia wizi wa mifugo na pia mauaji, jamii za Bakuria na pia Wamasai wa eneo hili zikiathirika kwa miongo kadhaa. Viongozi na wazee walipiga bongo bila mafanikio. Ndo wazo hili la kutumia mbinu mbadala, mbinu ya kuwafanyia tambiko washukiwa likawajia. Anayeshukiwa akikosa kushirikiana na wakazi, mori huwapanda na hata nyumba yake huchomwa. Kisha akitiwa mikononi ataanikwa na wenzake mbele ya wazee na wanakijiji, tayari kufanyiwa tambiko hiyo mahususi maarufu engoro, ambapo miti maalum itafungwa pamoja na majani na kuwekwa kwenye mawe. Kisha mshukiwa atapita juu yake mara 7 akikiri makosa yake ya wizi na umiliki wa silaha. Lakini kwanza mshukiwa atapewa fursa ya kujitetea.
Tunauliza ni nani tunaanzia?
Omuchama atachukua fursa hiyo kukiri kwa kinywa chake mwenyewe.
Masini gani ya
Ya nani?
Mimi nilikuwa na rafiki zangu wawili. Mmoja alikuwa anamiliki machine gun na mwingine AK-47. Mimi nilikuwa natumia homemade gun na ilikuwa na risasi mbili.
maro mora gukuro iguru.
Lakini bila kuwaridhisha wazee, Omuchama atajiunga na washukiwa wenzake. Uchi kama walivyo watapitia tambiko hii, halaiki ya watu ikitazama kwa mshangao mkubwa. Ijapokuwa hili ni tendo la kuwafedhehesha washukiwa, wazee wanaamini kwamba baada ya tambiko hii aliyedanganya wavyele atafikwa na ya kumfika, laana na maafa kutoka kwa mizimu ya Abakuria. Lakini je, ni tambiko pekee itakayowasaidia?
Na tungeomba nchi jirani ya Tanzania ambayo tunapakana nayo wajadiliane na Inspector General kuhakikisha kwamba msako unafanywa mara kwa mara.
Hao watu ambao wametajwa kwamba wana mapunduki haramu, tunaomba serikali wachukulie hatua, walete ile mapunduki, maana sisi wananchi hatuwezi kwenda kuwashika kwa sababu wanatishia sisi kwamba watatupika marisasi tukienda kwao.
Kwake Petro Wainaina, miaka 14 iliyopita ni kama jana tu. Hajakisahau kifungo cha miaka 14 gerezani alichokipata baada ya kushikwa na silaha haramu na mifugo ya wizi.
Wizi wa ng'ombe muache kabisa, ni ubaya. Mjue jela ni mbaya. Ukifanya biashara unachinja, utaweza kupata, lakini uache wizi wa ng'ombe, vijana waumiza.
Sasa amejihusisha na ukulima na ufugaji halali, huku viongozi wa maeneo karibu wakiwa tayari kuwalipa fidia walioibiwa mifugo wao, alimradi amani ipatikane.
Tunataka tuachane na wizi wa ng'ombe. Wizi wa ng'ombe, ukiangalia hii ng'ombe hii tunaiba imejaa kope, maziwa ni nusu ngilasi. Eh? Ati unasema niko na ng'ombe yangu, ati unasema uko na mtama. Hmm? Mtama gani?
Ujumbe kwake mshukiwa Omuchama na wenzake waliokubali fedheha kuliko lawama ya kuitwa wezi. Ikisubiriwa iwapo miungu ya Wakuria itapambana nao ama la ziada litahitajika kufanywa ili wizi na umiliki wa silaha haramu usitishwe si hapa tu Kuria bali pia katika maeneo mengi nchini. Lofty Matambo, KTN Leo.